Nitawavunja kwa wewe nitawavunjavunja mataifa, na kwa wewe nitaharibu falme, na kwa wewe nitamvunja vunja farasi na yeye apandaye, na kwa wewe nitalivunjavunja gari la vita na yeye achukuliwaye ndani yake. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema wewe ni rungu langu, silaha yangu ya vita, nitaziharibu falme za giza, mapepo, majini, falme za kichawi, falme za kishirikina, mizimu ya mababu, mizimu ya mabibi, kupitia wewe uliokoka. Ukisimama kiume, ukisimama kama askari, Bwana atakufanya wewe kuwa rungu, kuharibu kazi za kimapepo, kuharibu kazi za kishirikina, kuharibu na kuwakomboa waliofungwa toka katika vifungo vya giza. Bwana anatafuta watu wa kutumika pamoja naye, maana Bwana anajua wakati uliobakia ni mchache. Shetani naye anafanya kazi kwa kasi sana. Shetani sasa hivi tena anajua wakati wake uliobakia ni mchache, anafanya kazi sasa. Anasema katika nabii Yeremia, wewe ni Mungu langu, kwa nini umekaa kimya? Wewe ni fimbo yangu, kwa nini umekaa kimya? Mpaka watu wanachinjwa, mpaka watu wanauliwa, mpaka watu wanafanya nini? Kwa nini umekaa kimya? Simama kiume, tembea mbele, nitakutumia na wala usiogope. Falme za giza zinakwenda kuanguka, mamlaka ya giza inakwenda kutawanyika. Bwana anahitaji awakomboe watu. Yaani fikiria ufahamu wa kawaida, panya anaingia ndani ya mwili wa mtu, maskani yake ndani ya maungo ya mtu, nyoka anaishi ndani ya maungo ya mtu, ndani ya tumbo la mtu. Hebu fikiria, sura yako inabadilishwa, na wala si ngurumbili wewe, na wala si mchawi. Wamebadilisha, wakipiga ramli wanakuona wewe, kumbe mchawi amekubadilisha. Hizo falme inatakiwa tuziharibu, tuziteketeze, tuzipige na kuzitawanya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lazima usimame ujiamini, lazima utembee kama askari kwamba aliyopo mbele yako ni mkuu, anasubiri utamke nini, anasubiri useme nini, anasubiri angalie imani yako imesimamaje. Kazi yako ni kubomoa na kuharibu. Mungu atusaidie sana. Tuangalie Wakorintho wa pili, Korinto wa pili sura ile ya 10 anzia mstari wa 3 hadi wa 6. Biblia inasemaje? Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili sura ya 10 anzia mstari wa 3 hadi wa 6. Soma mahali pale.
Neno la Mungu inasema, maana ingawa tumeenenda katika mwili. Narudia, maana ingawa tumeenenda katika mwili, hatufanyi vita jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na kukiteka nyara kila fikira ipate kumtii Kristo. Tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote, kutii kwenu kutakapotimia. Yaangalieni yaliyo mbele ya macho yenu. Mtu akijitumainia mwenyewe ya kuwa ni mtu, wala Kristo wala. Narudia.
Inatosha, watamaliza wanazo Biblia wale. Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo kwa Wakorintho, Biblia inasema maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita katika mwili, yuko atuwezeshaye katika vita hivyo. Kwa maana silaha zetu sio katika mwili, bali katika roho, katika roho na kweli. Yaani hatufanyi vita katika mwili, yupo atupiganiaye.
Yupo atushindiaye, yupo atutiaye nguvu, yupo. Simama, wewe ni rungu la Bwana. Bwana anahitaji asikie unasema nini. Na silaha kubwa ya shetani ameambukiza watu ni hofu. Hofu ikiingia ndani ya mtu anaanza kutetemeka, tumaini linaondoka, mashaka yanaingia. Oh, mimi nakimbia, kijiji hiki wataniua, watu hapa si wabaya. Wewe ni nani unaogopa? Simama, wewe ni rungu la Bwana. Piga, taja, kemea, fukuza, vitaondoka na kukimbia. Kwa nini unaona shaka moyoni mwako? Kwa nini unaona shaka ndani ya mtima wako? Bwana Mungu muumba mbingu na ardhi yuko pamoja nawe. Kama yuko pamoja na wewe, kwa nini una mashaka? Hata kama utaona vitu vinatembea mwilini, hata kama utaona vitu vinatoka katika mwili, mwambie Jehova, ninasimama kinyume na mamlaka hii, ninapiga na kuharibu, ninatawanya kila aina ya uganga, kila aina ya uchawi, kila aina ya ushirikina, ninakanyaga kwa damu ya Yesu. Utaona vitu vinaondoka, nawe unatiwa ujasiri kwa mara nyingine. Hofu inawamaliza wengi. Kwa kuwa ulimwona jirani yako alikufa na mimba, unajua na mimi pia nitakufa na mimba hivyo. Hofu inaweza kukupeleka. Simama kama jasiri, tembea kama jasiri. Mungu aliyopo upande wako ni mkuu zaidi. Mambo mengi Bwana ametuonyesha katika maombi ya siku 40, ametutia nguvu. Anasema simama, kazi yako ukisimama katika imani, yeye anakutumia, yeye atatembea pamoja nawe, utauona mkono wa Bwana. Lakini hofu ikijaa, watakujengea madhabahu, watakupeleka kwenye makaburi, watakufunika na kukuloga. Japo na jina lililo hai, waitwa Patrick sawa, waitwa Matias sawa, lakini wanakubeba mzoba mzoba, wanakupeleka wanakotaka, kwa sababu hofu imejaa ndani yako. Bwana anasema nitakausha hata chale walizokuchanja washirikina, nitapiga na kuharibu kila aina ya uchawi ndani yako, nawe nitakufanya kuwa rungu. Utatembea, utasimama, utakwenda, utahubiri. Kama una hofu, utatembea na huyu Mungu aliye hai. Efeso 6 mstari wa 10 hadi 18, Biblia inasemaje? Efeso sura ya 6 anzia mstari wa 10 hadi 18.
Neno la Mungu inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kupigana hila za shetani. Kwa maana
Pia tena mpate kuweza,
vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi
inatosha, watamalizia. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema hatimaye mzidi kuwa hodari, mzidi kuwa imara katika nguvu zake Mungu, kwa kufunga na kuomba na kulinda utakatifu wenu. Vaeni silaha zote, vaeni silaha zote. Beba silaha, weka risasi ndani yake, jivike silaha, nguvu za imani, tembea. Hakuna mchawi, hakuna mnajimu, hakuna tumaye mapepo kwa njia ya vitabu vitakavyoweza kukudhuru. Vikija vitapiga saruti na kuondoka, maana nguvu ya Mungu. Wewe ni sanduku la Mungu, wewe ni transformer ya Mungu. Utatembea ukiwa na moto, hakuna mchawi wa kukuloga. Hofu yako inakufanya, hofu yako unateseka, hofu yako inasema hili tatizo langu, hofu yako inasema mimi ni wa hivi hivi, hofu yako inasema mimi Ukisimama katika imani, ukisimama katika Bwana, utaona maadui zako wanaanguka, utaona maadui zako wanakukimbia, utaona maadui zako wanahama, utaona maadui zako moja baada ya mwingine anakimbia. Wewe ni rungu la Bwana. Kazi yako ni kupiga na kusambaza, kazi yako ni kutawanya falme za giza, na Mungu aliye hai ataendelea kuonekana katika maisha yako. Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa 5. Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 5, Biblia inasemaje?
7 mstari wa 5.
Ndiyo.
Neno la Mungu inasema, lakini watendeni hivi, zivunjeni madhabahu zao, zibomosheni nguzo zao, yakateni maashera yao, ziteketezeni kwa moto sanamu zao za kuchonga.